Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'du. Naam, ndugu zangu, tumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tuko hapa kwa ajili ya kuwaombea Mungu wazee wetu, na alhamdulillah tumepata kalima ambayo linahusiana na waliokufa na maisha walio sasa ya barzakh, kwamba ni maisha kamili kama vile tulivyoambiwa, alqabru imma rawdatun min riyadil janna wa imma hufratun min hufarin niran, kwamba kabri ima itakuwa ni bustani katika bustani za pepo au ni shimo katika mashimo ya moto, yani ni shimo katika mashimo ya moto. Sasa haya ni mambo ya kuyazingatia sana na kujiandaa nayo, na wala si maneno tena ya kuongeza mengine juu yake, ila ni maneno ya kuyazingatia na tuyafanyie kazi na kujua kwamba pale ukifa tu tayari wewe uko katika shimo la moto, Mwenyezi Mungu atuhifadhi, au katika bustani ya pepo. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atuweke katika bustani hiyo. Na cha kuongezea tu ni kwamba hili la kwamba pale kaburini kuna uhai ni jambo ambalo akili za kawaida haziwezi zikalikubali, lakini ni kwa sababu akili zetu zimeumbwa zina ukomo wa kutambua. Sasa tu inategemea ukubwa wa akili ukizingatiana na itikadi iliyo katika moyo. Moyo ndio mtambuzi mkuu, akili ni chombo cha kuweza kutambua kwa mujibu wa maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu salahum qulubun la yafqahuna biha, si ndivyo alivyosema? Wana nyoyo hawatambui kwa nyoyo hizo. Kwa hiyo nyoyo ndizo tunazozitumia, yani ndizo zinazotambua, lakini kipimo au chombo cha kutambulia ni akili kwa kushirikiana na vitambuzi vingine ambavyo hivyo ndio mwanzo wa utambuzi. Napeleka kwenye ubongo, moyo unatambua kwa sababu ya kukupitia ubongo. Sasa inategemea mtu moyo wake uko namna gani, una utambuzi kiasi gani, na akili yake inafanya kazi kwa kiwango gani kuweza kukubaliana na vitu kama hivi. Lakini moyo ambao tayari Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameukunjua, basi moyo huu unaweza ukatambua vitu vikubwa kwa namna mbalimbali. Unaweza ukatambua kwa dhana na unaweza ukatambua kwa yakini. Moyo kulingana na Mwenyezi Mungu alivyouweka na alivyoukunjua. Kwa hiyo sasa habari za kwamba kaburini kuna uhai, hizi ni habari ambazo zimethibiti kutokana na nasi. Ikiwa zimethibiti kutokana na nasi, basi moja kwa moja tategemea moyo uko namna gani kulingana na nasi. Ndio maana ndugu yangu hapa shekhe akasema kwamba wale wanasayansi, na si wanasayansi tu, wote ambao akili zao haziwezi kufika kule, wawaachie wale ambao Mwenyezi Mungu amezikunjua nyoyo zao wakaweza kujua ima kwa dhana au kwa yakini. Itikadi anayokuwa nayo mtu au imani anayokuwa nayo mtu inakuwa kubwa kulingana na kwamba Mwenyezi Mungu amekifungua kiasi gani kifua chake. Mwingine anakuwa na yakini kabisa iliyotulia, na mwingine anakuwa na dhana ambayo ikiwa ni dhana rajihi inatosha. Tunapozungumza dhana, hatuzungumzii ile dhana ile ambayo tumeizoea ya kukisia labda ya shaka hivi kama bwana Mimi namdhania huyu hatakuwa mtu mwema. Hapana, si hiyo tuhuma, ile ni tuhuma. Kuna dhana, mfano sasa hivi hapa tulipo tunadhani kwamba hiki ni kipindi ambacho mvua inaweza kunyesha wakati wowote, si ndio? Hiyo ndo dhana yetu, Ndio tunavyoitakidi. Kwa sasa kuna dhana hiyo na kuna ile yakini anayokuwa nayo mtu ambayo hiyo haiwezi kabisa kubadilika kwa namna yoyote. Sasa kama kuna wengine anayakini, mtu anajua kabisa kwamba pale kaburini kuna vitu gani vinaendelea, na anaweza akajua kwamba yule aliye hai pale kaburini anaweza akatokewa na hili na lile na lile kwa yakini kabisa. Katika vitu ambavyo wale wenye akili zile zisizoweza kukubaliana na mambo kama haya wanaweza wakazikataa, na ni vitu vipo, ni kwamba yule aliye kaburini pia unaweza kukutana naye live. Au haiwezekani hilo? Inawezekana, wala si katika shirki kama. Maanake siku hizi tukimbilia kwenye shirki. Mtu aliyekufa, aliyezikwa, unaweza ukakutana naye live kabisa hivi. Sasa ndo hivyo, kila mtu ataelewa kulingana na upeo wa yakini yake, wa yakini yake na akili yake. Lakini mtu aliyekufa unaweza ukakutana naye live, wala kiama hakijafika kamwe, na mnaweza mkazungumza, anaweza akakuelekeza na akakuagiza akenda zake, au akakupa ishara. Kwa kila mmoja anadhihiri kulingana na namna zake. Mwingine anaweza akaja ndotoni akakueleza, akazungumza, akakueleza hiki, akakuelekeza, kenda zake. Mwingine unaweza ukakutana naye kabisa. In lam tara alhilal fasallim lirijalin raauhu bil absar. Kama wewe mwezi hujauona, ule mwezi mwandamo ule, kama hujauona wakubalie wanaume waliouona kwa macho. Kwa sasa haya, kazi kwenu wapingaji. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sasa
Eh.